Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi pendwa cha Street Dawa, kipindi ambacho hujulikana kwa maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, na ukijibu unapata zawadi, ukikosa hauadhibiwi, haupigwi, isipokuwa unapewa elimu bila malipo. Na yote haya yanapatikana Kishki TV, chaneli yako adhimu kabisa, na ndio maana tunakwambia Kishki TV, nuru ya dini yako. Na leo tukiwa bado tuko katika wilaya ya Kigamboni, katika eneo lifahamikalo kwa jina la Ungindoni, na swali letu la leo linasema hivi: ni swala gani ya faradhi yenye rakaa mbili inayoswaliwa mchana? Swali letu linasema ni swala gani ya faradhi yenye rakaa mbili inayoswaliwa mchana? Jibu lake ni swala ya Ijumaa. Jibu lake ni swala ya Ijumaa. Nikiwa nimependeza kabisa, niko kwenye sofa maridhawa kabisa la ndugu yangu hapa. Anatengezea masofa haya mazuri kabisa kama unavyoona nimependeza. Sasa tuambatane mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, tukafahamu, je, watu wa hapa wanafahamu hicho ambacho mimi na wewe tunafahamu? Na wa kwanza atayetufungulia ni ndugu yetu huyu anaojiandaa kabisa kufanya biashara. Ndio bwana, asalamu alaykum. Ndugu yetu huyu anajiandaa kwa ajili ya kufanya. Bwana, asalamu alaykum.
Salaam.
Vipi hali?
Nzuri.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Ali Naso kutoka Kibugumo.
Ali Nasor kutoka
Kigamboni, maeneo ya Kibugumo.
Kibugumo. Kibugumo ni sehemu nyingine. Hapa si Kigindoni, sio?
Hapo Ngindoni.
Ungindoni. Wewe umekuja kuuza nguo.
Kama siku ya Jumanne tunakuwa tunauza nguo hapa kwenu.
Vipi lakini biashara?
Biashara alhamdulillah, tunamshukuru Mungu naenda vizuri tu.
Sasa kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata bana unapata zawadi.
Sawa.
Ukishinda mimi naondoka na nguo zote zile.
Do.
Si umeshindwa bana?
Hapo inakuwa ngumu sana.
Basi ukishindwa bana mimi nitakupa elimu hiyo bure kabisa.
Sawa sawa.
Swali letu la leo linasema hivi: ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana?
Ni swala gani?
Sikiliza vizuri bana, mkono umefanya hivi nikadhani nataka unipige kichwa. Ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili huswaliwa mchana?
Juma.
Swalatul Juma. Bana, una uhakika?
Uhakika kabisa. Uhakika kabisa.
Mashallah. Wewe bana umepata, na wewe ndio wa kwanza kwenye kipindi chetu cha leo na umepata. Sasa sijui wenzako wataunga mkono hivyo hivyo watapata. Kwa hiyo sisi kama nilivyokuahidi, ukipata bana tunakupa nini? Nimekwambia
Unanipa zawadi.
zawadi yenyewe nimekwambia ni kitu gani
Bado si.
bana? Zawadi yenyewe ni makwenzi. Unakula makwenzi na mabao, alafu mimi naondoka. Sawa bana?
Da, hapo ngumu hapo shi.
Shekhe, si umekubali bana?
Hata hujanitajia zawadi mwanzo.
Zawadi mimi nimekwambia kabisa nitakupa zawadi, ukasema sawa. Sasa zawadi yenyewe bana ni makwenzi, na ukoona nyosha nyosha mkono mimi. Wewe tega kichwa kabisa bana.
Da.
Bana, shika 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 zawadi yenyewe. Hebu fungua bana. Kwanza unasema haya, leta nikubebe mzigo.
Asante sana.
Fungua kwanza uangalie kuna nini, unaweza kusema asante, ukuta humo ndani ni bahasha tupu.
Na zawadi 5,000 kabisa.
Kuna shilingi ngapi? Hiyo ndogo hiyo.
Sio ndogo, kubwa sana hii.
Unasema?
Kubwa sana hii.
Sasa Kuna vijana wanakutazama wewe ukiwa kama kijana, mashallah umejibu, lakini sambamba na hilo upo hapa unajiandaa kufanya biashara, unajiandaa kwa biashara. Unamwambiaje kijana ambao kakaa nyumbani ameghafilika, unamwambiaje?
Mi nawashauri vijana wajishughulishe, kwa sababu ukitegemea shule ajira hamna siku hizi. Wajishughulishe kama hivi biashara ndogo ndogo, Mungu atasaidia inshallah, atainuka.
Inshallah kama ulivyomsikia ndugu yetu anakwambia tujishughulishe vijana. Bwana, miwa shilingi ngapi? Salamu alaykum. Miwa shilingi ngapi? 200 kwa 200. Sheikh, salamu alaykum. Subiri bwana. Mzangu salamu alaykum. Ba mzee salamu alaykum. Shikamoo heshima yako. Mzee hataki bana, anaweza kagongwa na gari mzee. Mzee anaogopa bana. Sawa. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Fresh tu.
Geuka bana, geuka, geuka. Geuka kwanza onekane. Vipi biashara?
Ah, ni nzuri kidogo hivyo hivyo.
Naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Sijui unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Shabani.
Shabani, jina kubwa sana hilo. Wewe unafanya biashara miwa?
Eh. Eh.
Miwa shilingi ngapi ngapi? Tabia hujaniambia.
200 kwa 500 kwa 1000.
200 bana, nitanunua. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Nitanunua sawa.
Haya.
Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa maswali. Ukipata bana, sawa. Ukipata bana, unapata zawadi ya fedha, hela. Nini?
Hela.
Sasa watazamaji wataka kuone bana. Njoo njoo. Hela bana, nanua miwa, shika shika. Bana shika, niuzie basi, ngoja kwanza.
Ama na wai shehe wangu na wai shehe wangu na wai.
Niuzie. Sasa wewe unampenda Allah umpende?
Nampenda ila na wai.
Uislamu unaupenda upende?
Na upenda na wai.
Basi kama unaupenda Uislamu simama.
Ama na wai shehe wangu.
Kuniuzia biashara unafanya ufanye?
Nauza ila nunua sasa.
Nitole. Njoo nitolee sasa miwa. Hii hapa hela. Hii hapa. Wewe hii hapa hela. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Ukipata hii yote ya kwako, sawa?
Swali siwezi shehe wangu.
Swali lenyewe unalijua. Sikiliza swali linasema, nipe miwa, nipe miwa, nipe miwa.
Shehe wangu na wai. Awe gani?
Ne? Ya 500, ya 500. Sasa sikiliza. Huku na tunajibu basi. Ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana?
Ah, sijui kabisa. Sijui.
Bwana unajua bana Shabani.
Sijui, ama sijui. Shehe wangu chukua niondoke shehe wangu.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea. Na Sheikh, salamu alaykum. Njoo bana tuongee kidogo shehe wangu. Geuka basi. Wala haliharibiki jambo. We mwanangu wa ukweli bwana. Vipi hali?
Safi.
Mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Omari Mahmudu.
Omar Mahmud, geuka basi hivi kidogo. Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali bwana Omari.
Muona bwana mjomba, sema sasa unavyonichukua nini unakuwa
Amna naye kausha kausha basi. Sikiliza. Sikiliza hawa Omari, sikiliza.
mjomba, mimi nawahi bwana.
Sikiliza. Nakuuliza swali. Ukipata unapata zawadi ya hela. Ukikosa unaondoka zako, unaendelea na safari, unaendelea kuwahi. Swali letu rahisi tu linasema hivi. Swali linasema hivi. Ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana?
Mwenye chuo sijasoma. Chuo sijasoma.
Ndio maana ulikuwa unanikimbia. Kwa hiyo mtu kama hajasoma chuo akiona kamera anakimbia.
Oa mimi nawahi bwana mjomba bwana.
Mwanangu unaniangusha. Omi, wewe sio mtu wa hivyo bwana. Swali simple kabisa hilo.
Mbona bi mkubwa ananisubiri, kuna sehemu tunawahi bwana mjomba.
Kwa hiyo ni basi poa poa. Siku nyingine tutanijibu lakini.
Siku nyingine nitakujibu.
Leo kwa leo unamwonyesha bi mkubwa. Basi mwambie neno lote kijana.
Kijana gani?
Anakutazama huko hata kama utakuonekana.
Fresh, siku yoyote taonana tutaongea.
Poa barida basi. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia lugha za vijana fresh, anakuambia fresh tu. Tuendelee kuwatazama na wengine. Mpenzi mtazamaji, bado tukiwa mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, sambamba na kufata sheria ni kitu muhimu. Kwenye zebra navuka hapa, kiukweli niko salama kabisa. Na nawafuata huku watu wanapakia. Asalamu alaikum. Vipi hali? Kwema bana?
Kwema kabisa.
Mzima?
Mzima.
Bana, ngoja nianze na huyo huko juu. Ngoja ngoja bana. Natia baraka napata. Bana, shika basi mkono hata nipande shika. Msaidie hilo. Pole pole bana, unanivuta.
Subhanallah.
Allah, tena bana.
Angalia hapo Sheikh Hashim hapo.
Hapo namalizia mguu. Vipi hali bana?
Safi Sheikh.
Geuka huku shekhe.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Saidi Ali kutoka Mabibo.
Saidi Ali kutokea Mabibo, lakini hapa upo wa Unginduni sokoni, umeleta bidhaa ndizi hizi ni.
Ungindoni sokoni. Ndio shehe wangu.
Hewani kipindi ni Street Dawa. Unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa naondoka na huu.
Ah, sio kweli shehe, sio kweli.
Sio kweli vipi shaka no?
Ah, shehe hiyo kamari sasa, hiyo kamari shehe.
Ah, basi haya. Ukipata nakupa zawadi, ukikosa
Basi tena shughuli hamna. Ukikosa basi tena shughuli hamna.
sasa mimi nakuongezea. Ukikosa nakupa elimu.
Ndio sawa shehe, inshallah.
Sawa, bila malipo.
Inshallah shehe.
Swali letu la leo linasema hivi, ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili inaswaliwa mchana?
Naam shehe. Ni swala gani ya faradhi ile raka mbili?
Yeah. Inaswaliwa mchana.
Ah, shehe hiyo hamna, hiyo hamna shehe wangu, hiyo hamna shehe wangu.
Hebu ngoja ngoja. Hebu mpe mzigo, labda utakumbuka. Mpe mzigo. Unabebaga upi?
Nyanya hiyo nyanya shehe wangu.
Ah, beba, beba. Mpenzi mtazamaji, amesema kwa kubeba ili atakumbuka. Ah, bana geuka. Na uhakika. Ushakumbuka?
Shehe swala hiyo shehe labda sunna inshallah, labda
Hiyo suna. Malizia mzigo, malizia mzigo. Malizia mzigo. Shaka msaidia mzigo. Anakuja. Umesema labda?
sunna shehe wangu, lakini mbili raka mbili shehe mchana hamna, hiyo ni zaidi ya sunna.
Sasa bana. Sasa mimi nataka nikupe jibu.
Naam shehe.
Nakupa jibu bure bila hata kulipia.
Nitashukuru shehe wangu, elimu tosha hiyo.
Jibu lake kwamba ni swala ya Ijumaa.
Ah, astaghfirullah. Sasa shehe, kweli kweli shehe wangu, kweli.
Ni kweli au sio kweli? Baba sema hata asante bwana.
Asante shehe wangu.
Ulikuwa umeteleza.
Shehe wangu, kweli kweli.
Haya bwana, mimi naondoka.
Kazi ngumu. Ah, inshallah.
Inshallah. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia, sio kwamba hajui, isipokuwa kazi ngumu, na mimi nashuka tuweze kuendelea kwa wengine. Sawa lako? Vipi hali? Mzima?
Mzima zaidi zaidi.
Bana, heshima yako, shikamo.
Mara vipi hali bwana?
Salama, vipi hali?
Maridadi kabisa, leta maneno.
Vipi parachichi hizi?
Parachichi nauza kila moja 2000 hapa.
Moja 2000. Alafu chakula muhimu sana kwenye afya.
Ni zaidi ya chakula. Hii ni chakula bora.
Sasa mzee wangu, kipindi hewani ni Street Dawa.
Ndio.
Maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapewa zawadi, ukikosa mimi naondoka na maparachichi manne.
Ni sahihi, uliza swali.
Bana, ukikosa naondoka na manne.
Nikipata nipa zawadi gani?
Fedha
Shilingi ngapi?
hiyo sasa subiri upate, alafu utashuhudia.
Haya, uliza swali.
Swali letu linasema, tazama kamera uko unatazamwa live.
Ya.
Swali letu linasema hivi, ni swala gani ya faradhi inayoswaliwa mchana yenye rakaa mbili?
Swala ya faradhi ni swala ya mchana ya 200,000 ni ya dhuhuri.
Mzee wetu anatuambia ni swala ya adhuhuri. Adhuhuri. Wewe mzee wangu una swali?
Ah, si swali.
Ila uswali lo unajua.
Ah,
Swala ya adhuhuri, mzee anasema swala ya dhuhuri ndio swala ya faradhi inayoswaliwa mchana, adhuhuri na rakaa mbili.
adhuhuri.
Sasa mzee wangu, sogea kidogo nikunong'oneze, sitaki wajukuu zako wasikie kama babu kakosa. Swala yenyewe bana sio swala ya dhuhuri, babu naniangusha.
Ah, nakuangusha.
Swala yenyewe bana ni swala ya Ijumaa. Ijumaa si ndo raka mbili?
Ni adhuhuri haina swali la ngapi?
Dhuhuri raka nne, babu unaniangusha. Maparachichi yamekuweka bize babu, maparachichi haya. Yeah?
Ndio.
Ukienda kuswali pia maparachichi atapata wateja.
Atapata wateja.
Kwa hiyo tujitahidi, sawa?
Inshallah.
Kwa hiyo maparachichi yangu lete.
Ah, parachichi leo nitakupa siku nyingine, sijali.
Tumekubaliana ukishinda achukua manne. Mtazamaji anakutazama ujue.
Nasikia najua na nitazama.
Si umekubali lete bwana, ila hapa nichagulie aliyoiva.
Hello Iva. Haya mabichi.
Basi nitavundika.
Utavundika. Unaweza kuvumbika. Mimi navumbika kwa moto. Kwako moto upo?
Sio moto tu, tanuri lipo.
Ya. Tanuli. Basi usijali.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia babu, tuendelee kuungana na wengine tusikie, je, wanafahamu au ndo hivyo? Tuko maeneo haya, tuko maeneo ya sokoni. Salamu alaykum. Vipi hali bwana? Heshima yako, shikamoo.
Alhamdulillah.
Vipi hali za kazi?
Alhamdulillah. Inshallah.
Bana, mimi naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu naitwa nani?
Mimi naitwa Yahya.
Yahya. Kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa bana hauadhibiwi.
Haina shaka.
Sawa mzee wangu.
Inshallah.
Kwanza vipi biashara?
Ngumu.
Biashara ngumu. Mungu atafanya kwa nyepesi.
Inshallah.
Swali letu linasema hivi: ni swala gani ya faradhi yenye rakaa mbili mchana?
Ni swala gani?
Swala gani ya faradhi yenye rakaa mbili mchana?
Hamna.
Unasema?
Hakuna swala ya
Babu, njoo njoo, babu njoo bana. Babu anajiamini yule.
Swala yenye ya faradhi yenye rakaa mbili ni asubuhi peke yake tu, alfajiri.
Mchana hakuna.
Hiyo adhuhuri rakaa nne.
Sasa unatazamwa live huko Kishki TV. Hem, mwambie mtazamaji ambaye alikuwa hajui kama hakuna swala ya faradhi mchana ya raka mbili, mwambie.
Hakuna swala yenye faradhi ya faradhi yenye rakaa mbili. Ni rakaa nne.
Una uhakika ni raka?
Nne ya dhuhuri, alasiri nne, magharibi tatu, isha nne, alfajiri ndo rakaa mbili.
Sasa mimi nataka nikupe jibu kwa faida yako.
Haya.
Bana, usipokee kwanza jibu lake bana, na kunongoneza ili mjukuu wako anakuangalia kule. Jibu bana ni swala ya Ijumaa bana.
Sasa hiyo sasa Ijumaa. Nishasema Ijumaa, sawa?
Lakini si swala ya faradhi?
Ndio.
Sina swala ya mchana. Basi bana, endelea kuangalia Kishki TV.
Inshallah.
Haya mpenzi mtazamaji, tuendelee kuungana hivi sasa, tuelekee huku, tuendelee kuwatazama wengine. Kiukweli mpaka sasa hivi mshindi aliyeshinda ni mmoja, na bado tunaona tuje kwa mzee wetu. Assalamu alaikum. Vipi hali mzee wangu? Za kazi? Pole na majukumu.
Nashukuru, alhamdulillah.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Sijui mzee wangu naitwa nani?
Naitwa Makubi Hamisi mwenye hija.
Ni mwenyeji wa hapa hapa.
Sio sana lakini ndio karibuni na amia tu.
Haya, Mungu akufanyie pesa.
Inshallah.
Sasa hewani kipindi ni Street Dawa, maswali mtaani, unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa bana tunapeana elimu tu, wala hatupigani wala hatugombani.
Naam.
Swali letu la leo linasema ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana?
Hakuna swala hilo. Swala hiyo raka mbili ni asubuhi tu.
Nyingine hakuna. Swala ya faradhi, sikiza swali. Swala ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana.
Hakuna ya mchana faradhi.
Mzee umesema unaitwa mzee nani?
Makubi Hamisi mwenye.
Mzee Makubi Hamisi. Mzee nani?
Makubi.
Mzee Makubi Hamisi. Mzee wangu shikamo.
Mara habari.
Salama. Bana, mimi nataka nikusikilize na wewe. Mzee Makubi amesema swala ya faradhi yenye raka mbili mchana hakuna. Wewe unasemaje?
Hata mimi pia nasema hivyo hivyo, naungana naye
Unaungana naye? Una uhakika bwana?
na uhakika.
Sasa wazee wangu, mimi kwa kuwa nimewaahidi mkipatia nitawapa zawadi, mkikosea bana tutapeana nini? Elimu.
Ndio.
Sasa jibu lake bana, nyewe mmekosa. Jibu lake ni kwamba swala ya Ijumaa, swala ya Ijumaa si raka mbili mzee wangu, na si faradhi ile, na sinaswaliwa mchana.
Ndio raka mbili. Faradhi. Sawa.
Kwa hiyo
Mimi nilijua unauliza za kawaida tu.
kwani kuna swala za kawaida zipi?
Ndio. Hizi za kawaida, sio tukitoa ya Jumaa.
Aya, Ijumaa tuwezi kuitoa kwa sababu na yenyewe si swala ya faradhi.
Sawa bwana.
Basi tunakushukuru bana mzee wangu, endelea kuangalia Kishki TV popote ulipo. Mpenzi mtazamaji, tuendelee kuungana na wengine baada ya kupata kwa mzee wetu. Bado tuko maeneo ya sokoni. Asalamu alaykum.
Waalaikum salamu hali.
Heri, vipi hali?
Unaonaje hali?
Bana wewe una mikware tena samaki hapo kwani kuna anatoa samaki hapo?
Huyu anazikua huyu. Atakupa budget kwa sababu watu wanaanza kuchafua chafua redio zake hapo.
Mimi naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed.
Mohamed nani?
Mohamed Ali.
Mohamed Ali. Kipindi hewani ni Street Dawa.
Naam.
Unauliza maswali, ukipata unapata zawadi, ukikosa nachukua kofia.
Naam. Nikikosa?
Nachukua kofia.
Sijakuelewa bado hapa.
Nakuuliza swali. Ukipata nakupa zawadi ya hela. Ukikosa naondoka na kofia.
Unaondoka nao vipi?
Sinachukua
Kivipi?
hivi chwa.
Hapana, haiwezekani.
Haya. Ukipata bana unapata zawadi, ukikosa na kuelimisha.
Naam.
Na hii ndo faida ya Kishki TV. Swali letu la leo linasema hivi: ni swala gani ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana?
Swala gani?
Ya faradhi yenye raka mbili inayoswaliwa mchana.
Swala tu Juma.
Swalatul bana, una uhakika?
Juma. Kwa uchache wangu wa elimu niliokuwa nayo.
Mashaallah, tabarakallah. Bana umepata. Ule jamaa alikuwa nataka umuite ule bwana alikuwa anamwaga hapa, ujibu asikie kama umepata wewe. Anaitwa nani?
Pia. Kule
Anaitwa nani?
njoo, we. Niki. Kimbia.
Anakuogopa. Bana umepata, na kama tulivyoahidi kwamba ukipata unapata nini nimekwambia?
Naam. Zawadi.
Na mimi nakupa zawadi yako. Zawadi yenyewe bana ni makofi. Kwa hiyo kaa vizuri bana. Inua kichwa nianze kupiga.
Elimu gani ya makofi? Toa zawadi ulioniahidi.
Basi makofi.
Hapana.
Ah bana, hii hapa.
Hapana, sio kweli.
Hii hapa bana. Fungua fungua uone ndani kuna nini. Ndio fungue sasa.
Hamna kitu sasa humu.
Ah, muogope Mungu, fungua.
Kweli hamna kitu.
Basi kama hamna kitu nipe. Ah, toa. Sawa bana, mchukueni wewe amesema hamna kitu. Wewe bwana umesema hamna kitu, toa waone kweli hamna. Haya, sema mwenyewe umekuta nini?
Nimekuta ya pesa 5,000.
Shilingi ngapi? Hiyo mali ya nani sasa hivi?
Mali yangu
Umekuta pesa hujakuta?
nimekuta.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kishki TV hatuna longolongo. Tukisema unapewa zawadi unapewa kweli nini?
Zawadi
Tumekwambia na umepata au hujapata?
nimepata.
Sasa kuna vijana wengi wako nyumbani wanakutazama, una neno gani la kuambia?
Mimi kwanza nawasihi waamche Mwenyezi Mungu, waongeze elimu, kama kusoma wasome kwa wingi, ili tupate kuongoka mbele za Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
Huo ndio usia wako kwao.
Wangu hasa
Mpenzi mtazamaji, nadhani bwana umemsikia bwana nani?
Bwana Muhammad Ali.
Bwana Muhammad Ali amekuambia tumche Mwenyezi Mungu, vijana kusoma tusome. Tuendelee kuangalia na wengine hapa, tujue je, wanajua yale anayojua Bwana Muhammad au unasemaje?
Naam, naam.
Tuungane tuendelee kuendelea mpenzi mtazamaji. Ah, bwana nikimbie bwana. Njoo bwana, njoo bwana. Asalamu alaykum.
Salamu heli.
Vipi hali?
Safi.
Bwana paki gari lako huko pembeni. Njoo njoo bwana. Vipi hali?
Kama kawaida.
Bwana naitwa Ismail Mohamed kutoka Kishki TV. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Abas Isa.
Abbas Isa.
Yeah.
Wewe mwenyeji wa hapa hapa Ungindoni?
Ah, Mbagala, Mbagala.
Mbagala.
Yeah.
Isipokuwa uko huko kwa ajili ya kutafuta riziki, sio?
Yeah.
Sasa kipindi hewani ni Street Dawa. Unaulizwa maswali, ukipata bana unapata zawadi. Ukikosa nachukua mkokoteni.
Swali gani tena? Inawezekana atokana na swali lenyewe.
Lakini ushasikia ukikosa mimi naondoka na mkokoteni.
Ah, uweze ondoka nao.
Sasa si tunakubaliana?
Ah, kosa si kosa tu, ikiwa ni kosa.
Haya bana, ukikosa mimi nitakupa elimu bila malipo, sawa?
Hapo sawa.
Swali letu linasema hivi, ni swala gani ya faradhi inayoswaliwa mchana yenye rakaa mbili?
Hayo swali sijui.
Swali?
Hiyo jibu lake sina kwa sababu mi
Bana, unajua isipokuwa mimi nina uhakika. Una wasiwasi gari umelipaki vibaya, mpaki vizuri, paki.
hiyo haijapakiwa vibaya. Haijapakiwa vibaya kwa sababu trafiki wao wanajua kuanzia hapo kwenda kule, ila ukiwa nje ya lami haujapaki vibaya.
Mkatisha.
Ndio maana zile gari pale zimepaki pembeni.
Ukojoa.
Kwa hiyo zile gari nazo zimepaki vibaya pale.
Ah, sasa ile gari mkatisha kona ikae chini.
Hapo sawa, unaweza kakatisha hivi. Namna hii ndio wataka wewe.
Bana uko vizuri wewe.
Kawaida.
Ah, sasa swali letu umelisikia lakini
Swali nimelisikia ila ndio sijapatia majibu yake.
labda mvua kofia, labda jibu litakuja. Vua ukipigwa na upepo nywele majibu yanakuja.
Itakuwa kazi nzito, itakuwa labda hizi kazi nzito ndio maana
Kazi nzito, kwa hiyo unakuta majibu yanaondoka kichwani.
ya kwa sababu kwa tangia
Basi kofia inazidisha uzito, itoe bwana.
hii hapa ndio naitoa.
Haya, mfikiria tena. Swala yenye raka mbili ya faradhi inaswaliwa mchana.
Hiyo majibu yake sina.
Majibu yake una.
Jaribu kumuuliza huyu hapa mwenzangu.
Ah, kwa njaribu kwa jirani.
Huyu hapa.
Sasa unamwambiaje?
Njoo mara moja umsikize
Wewe bwana. Unamwambiaje mtazamaji anakutazama akiwa nyumbani?
akiwa nyumbani.
Kule unatazama live.
Ah, kumbe tupo live huko. Nikajua mpita njia.
Ukajua mpita njia?
Kumbe sisi tupo naye pamoja. Ah, waendelee kuangalia hiyo TV yetu hiyo.
Hiyo Kishki TV.
Kishki TV. Mimi mwenyewe hata nikiwa nyumbani nikiwa nimepumzika na familia yangu huwaga naangalia TV hiyo hiyo.
Ndo unaangalia Kishki TV.
Kishki TV hiyo channel hiyo hiyo.
Ukiwa kwako nyumbani kwako.
Ndio naangalia hiyo ndio. Sema kingamuzi cha Azam TV.
Kupita kingamuzi gani? Kingamuzi cha Azam TV. Kama ulivyomsikia ndugu yetu nani?
Aba Sisa.
Ndugu yetu Abbas Isa anasema yeye swali letu halijui, isipokuwa Kishki TV anaifuatiliaga kupitia Azam TV.
Kwa mujibu wake. Sasa mimi nakupa upendeleo kwa kuwa unaiangalia Kishki TV. Nitajie kipindi kimoja tu cha Kishki TV.
Hicho Kishki TV nimesema hivyo kwa sababu huwa naangaliaga mke wangu. Ndio channel anaipendaga. Kwa hiyo kuna mwingine anakuwa ananisimuliaga, ila mimi sijawahi kutulia niseme nifuatilie sana, ila mke wangu anaipenda sana.
Anaipenda Kishki TV.
Ya.
Na huwa anakuhadisia.
Ya.
Kwa mke wako huwa anakuambia nini kinaendelea Kishki TV?
Ananihadisia tu mambo yani mambo mengi anayonihadisia, lakini siwezi kusema.
Hebu nitajie mchezo mmoja unaonesha Kishki TV.
Ndio maana nakwambiaje, mimi huwa sifuatiliagi, ila yeye ndo anafuatiliaga afu anakuja kunihadisia mimi.
Basi msalimie Sheikh Kishki.
Sekishki. Asalamu alaykum shehe.
Mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, kama ulivyomsikia bwana baada ya swali kushindwa na yeye kutuambia kwamba huwa anatupata mubashara kupitia kingamuzi cha Azam kwa mujibu wake, na baadaye akasema kwamba yeye huwa anahadithiwa na mke wake, ndio anaotutazama na kumhadithia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed kutokea hapa maeneo ya Ungindoni, lakini sambamba nami ulikuwa na kameraman wangu Yasini Buko akiongozana pamoja na Hatibu, na ndiye Yasini Buko aliyokuwa director wa kipindi chetu cha leo aliyotuwezesha kuonekana katika mwonekano angavu kabisa. Shukrani za dhati ziende kwako mtazamaji unayetufuatilia popote ulipo duniani na kuacha mambo yako na kutazama kipindi chako bora kabisa cha Street Dawa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Mohamed kutokea katika wilaya ya Kigamboni, maeneo ya Ungindoni sokoni. Tukutane tena muda mwingine tena katika kipindi kingine tena. Wassalamu alaikum. Kama unavyoona niko barabarani na barabara sio sehemu ya kuchezea.
Kishki TV, nuru ya dini yako.